Kwa ajili ya uaminifu wako, matendo yako ni makuu mno. Tunalitukuza jina lako kwa sante kwa ajili ya mtumishi wako anaposimama, e Bwana, kutulisha neno lako, ukamtumie tu kama chombo. Roho Mtakatifu, sema na mioyo yetu. Roho Mtakatifu, sema na maisha yetu. Tunaachilia wingu la kimungu kwa jina lako Yesu Kristo. Masikio yetu ya rohoni na yakasikie neno hili, e Bwana, lisitupite. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, tufundishe. Roho Mtakatifu tuonye. Roho Mtakatifu tuhekimishe katikati yetu, e Bwana. Kama kuna mdhaifu ameingia, neno lako likamponye kwa damu yako Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu, sema na maisha yetu, sema na maisha yetu, sema na ndoa zetu, sema na biashara zetu, sema na kazi zetu, sema na huduma yetu, lakini jina lako liinuliwe, e Bwana. Asante kwa uaminifu wako, utamtumia mtumishi wako kama chombo, na jina lako liinuliwe. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Haleluya. Naomba tusimame tena. Tafadhali naomba tusimame tena katika hali ya utulivu, tutulie, alafu tutaomba kwa ajili ya taifa letu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Umetutoa mahali na mahali, umetuleta hapa kwa ajili ya kuja kuabudu. Nasi tunasogea mbele zako. Neno lako lasema kabla ya mambo yote unataka dua na sala na maombi yafanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wenye mamlaka, ili tukae katika hali ya utulivu na amani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunaombea taifa letu la Tanzania katika jina la Yesu. Tunaombea viongozi ambao umewapa mamlaka na nafasi za kuongoza taifa hili, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na hai. Baba, tunatamka utulivu, tunatamka amani yako e Bwana katika jina la Yesu. Lakini moja moja utulivu kwenye ulimwengu wa roho, ndani ya nafsi yake tunatamka utulivu kwa jina la Yesu Kristo na tayari kila sauti za kila namna tunazinyamazisha kimya kwa jina la Yesu Kristo. Fungua masikio yetu ya rohoni ili tuweze kuelewa kile ambacho nataka tukielewe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo na tayari kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunanyamazisha kila elimu na kila mawazo yote ambayo yanatutoa kwenye uwepo wako, tunayakataa katika jina la Yesu, bali Baba tunatamka utulivu ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko hapa nasi Bwana, tunakukaribisha tena mahali hapa katika jina kuu la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Emmanuel Amos, ni mwinjilisti kwenye kanisa la Africa Inland Church Airport. Niko pale. Ninamtumikia Mungu pale nikimsaidia mchungaji. Najitambulisha, naitwa Emmanuel Amos. Bwana asifiwe sana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa ya kuja kusimama na kuleta neno lake. Shukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mchungaji, tulionana naye kule kwenye maombi ya watumishi na tukawa tulizungumza, akanikaribisha sana kuja kuleta neno la Bwana, na mimi nikasema niko tayari. Sio mara yangu ya kwanza kuja hapa, nikaribia mara sio ya nne na tano. Labda wewe unaweza kuona kama ni mara yangu ya kwanza, lakini ni zaidi ya mara nne nimefika hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii tena ambayo Mungu ametupa. Bwana asifiwe. Naamini una amani. Mungu vizuri. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie. Nafsi yako ina utulivu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Geukia mtu aliye karibu, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie usikate tamaa. Endelea mbele. Usirudi nyuma. Mwambie endelea mbele. Mwambie kwenye ufalme wetu tunaendeleaga mbele tu. Haturudi nyuma. Mwambie songa mbele. Haijalishi nini kinaendelea. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Yes.
Nilifikiri labda tutapata muda kidogo wa kuimba na kumsifu Bwana, lakini sijaona huo muda. Sijui hapa wakamsifu Mungu. Lakini naona ibada hii imepoa kweli kweli. Yaani naona tumesimama mnakaa tuishi mwaka. Hamna shida. Lakini nilifikiri labda tutapata muda kidogo tu. Unajua kukaa sana unasinzia. Na watu wengine wanaona wanasinzia. Sababu kuna muda mwingi tumekaa kwenye kwaya. Tumekaa sana, tumekaa muda mrefu kidogo. Lakini all in all, God is good. Next time tutamtukuza Bwana. I mean, mambo ya leo labda yalikuwa hayajakaa vizuri. Ndio unanichungulia. Sijakuona unajua uimbe nyimbo ya kusifu hapa. Haya tuliishi kwamba tumsifu Mungu kidogo angalau, lakini muda wetu hauwezi kuruhusu. Na mimi siwezi kuongoza kwa kipindi nisije nikaharibu taratibu. Ikakuwa mtumishi nimemtoa wapi? Sije nikanyimwa hiyo nafasi ya kuja kuhubiri tena hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa kuniangalia haraka haraka kweli ni kijana mdogo na miaka tu 30, kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo unaweza ukasema ataniambia nini ambacho labda kinaweza nikakielewa. Aisee, ninayo mengi ya kukuambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nina mengi mno mno ya kukuambia.
Amen.
Na naomba niende sasa kwenye neno la Bwana nikueleze mambo machache. Haleluya. Kwenye kalenda zetu za kanisa letu leo ni hitimisho la wiki ya Pentecost. Si ndio mwinjilisti? Yeah. Ni hitimisho la wiki ya Pentecost. Pentecost. Hitimisho la wiki ya Pentecost. Na kwa sababu hiyo na mimi ninaomba nizungumze mambo yanayohusiana na hicho ambacho tunakihitimisha siku ya leo. Ndio maana haya maandiko ambayo tumeyasoma yanatupa picha fulani hivi ya kitu fulani ambacho tutajifunza siku ya leo. Naomba nisome kitabu cha Joeli sura ya 2 mstari wa 28. Nitakuwa na maandiko mengi mengi na nitasema kwa muda mchache kadiri Roho Bwana atakavyonisaidia kwa haraka sana. Ila wewe jitahidi kusikia na muda mfupi sana kukaa. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, Biblia inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume na wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu wa kiume na wake watatabiri. Sema watatabiri. Wazee wenu wataota ndoto. Sema wataota ndoto. Uzuri nimefurahi kuona wazee kwenye kanisa wapo.
Amen.
Na vijana wenu wataona maono. Sema wataona maono.
Tutaona maono.
Vijana wenu watafanyaje? Wataona Wataona nini?
Maono. Maono.
Sasa ni maandiko ambayo umeyasikia najua zaidi ya mara moja, na maybe kitu ambacho nataka nikizungumze labda umeshakisikia. Umeshakisikia, lakini neno la Mungu ni jipya kila siku, lina ufunuo mwingine tofauti. Ni maandiko ambayo tunayafahamu, lakini hayatakuwa na maana sana kama tutaishia tu kuyajua tu imeandikwa hivi, imeandikwa hivi basi. Ila lazima tutafute ufunuo nyuma ya maandiko. Kwa nini Mungu anasema hivi? Kwa nini Mungu anasema hivyo? Ni jambo la muhimu sana. Ukiwa unasoma maandiko, lazima ujifunze kujiuliza kwa nini Mungu amesema hivi? Kwa nini Mungu anasema hivi? Haleluya. Haya yaliyofunuliwa Biblia inasema ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 29:29 anasema mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi. Anasema mambo ya siri ni ya Bwana, ila mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Kwa hiyo mambo yaliyofunuliwa kwa neno la Mungu, haya ambayo Mungu ameyasema kwetu, ambaye ameweka wazi kwetu, ni ya kwetu sisi. Lakini si tu ya kwetu sisi. Unaweza ukawa unasoma maandiko lakini usielewe nini ambacho Mungu anakizungumza. Na sio mapenzi ya Mungu usielewe. Mungu anataka uelewe, na Mungu anataka upate ufunuo nyuma ya kile ambacho unakuwa unakisoma. Bwana asifiwe sana. Ili kusudi gani? Upate faida. Biblia inasema Mungu ni Mungu atufundishe ili tupate faida. Kwa Mungu anapotufundisha ana makusudi tupate faida. Haya maandiko yatusaidie. Yaani maandiko haya Biblia ambayo tunaisoma au maandiko haya ambayo tunayaangalia kila wakati na kujifunza. Si tu tunasoma tu. Mungu anataka yatusaidie tunapokuwa hapa duniani. Hapa duniani kabla tujaenda mbinguni. Hapa hapa duniani yatusaidie. Tujue namna gani tutafanya. Tujue namna gani tutaenenda. Tujue kipi tufanye, kipi tusifanye. Haya maandiko yatusaidie.
Ni mapenzi ya Mungu hayo. Si tu tusome, yatusaidie, tuya-apply kwenye maisha yetu. Tunajifunza vitu vingi sana. Nikwambie kitu kimoja. Jifunze kurudia notebook yako kusoma yale uliyofundishwa. Haleluya. Tunajifunza vitu vingi Jumapili, Jumapili, Jumapili mpaka Jumapili, katikati ya wiki tunajifunza vitu vingi. Lakini nikaja kugundua kuna shida kwenye kanisa. Sio kanisa hili, makanisa yote. Watu tunajifunza vitu vingi sana, lakini matokeo ni madogo sana. Matokeo ni madogo. Maana yake nini? Nikajifunza kumbe watu wengi ni wasikilizaji wa neno, sio watendaji wa neno. Kusikia neno ni jambo moja, kulitendea neno kazi ni kitu kingine. Kwa wengi ni wasikilizaji. Tukishatoka hapo mlangoni, unaweza ukivuka tu pale, umeshasahau hata tulijifunza nini. Kwa watu wengi, kwa nini hatupati impact? Hatupati matokeo ya yale ambayo tunajifunza kila wakati? Ni kwa sababu wakati mwingine tunachukulia kiwepesi. Wakati mwingine tumeshayazoea. Tunaona kama neno la Mungu ni kama habari tu zilizoandikwa ambazo hazina ukweli sana. Unajua sio kila mtu anaamini mia ya mia kwa habari ya neno la Mungu. Sio kila mtu. Tunao wengine kwenye kanisa. Sio kila mtu anaamini kile ambacho kimeandikwa. Sio kila mtu anaamini. Lakini naamini wewe uliyekaa hapo, wewe unaamini. Najua wewe unaamini. Bwana asifiwe sana. Wewe unaamini. Kwa watu wengi wakati tunakaa tunasikiliza, lakini tukitoka hapa tunaondoka. Ndio maana matokeo hatuioni kwenye maisha yetu. Tuna wakati mwingine tunaona kama Mungu ni muongo na neno lake na ahadi zake, lakini kweli God is real. Mungu ni halisi. Mungu yupo. Anasema mimi nimeliweka neno langu hapo ili nipate kulitimiza. Anamwambia Yeremia, Yeremia unaona nini? Anasema naona mfito wa mlonzi, na nimeweka neno langu hapo nipate kulitimiza. Na jumla ya neno la Mungu ni kweli. Ni sisi tutashinda na Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Sisi ni watu ambao Mungu ameyafunua kila kitu, kiko wazi kwetu. Biblia hii ambayo unaiona sasa hivi hivi, kipindi kile haikuwepo hivi. Sisi tuna vitabu 66. Ile kipindi kile watu wa Mungu katika nyakati zao kule walikuwa wanaenda kusikia kwa nabii. Sembuse sasa hivi unaweza kujisomea nyumbani ukapata mafunuo ukasikia Mungu anasema nini. Vitabu 66 tunavyo. Kwa haya tunayojifunza kama hayatakuwa yanakusaidia na kuleta matokeo kwenye maisha yako, ni kazi bure, ni kazi ya kukuchosha. Ni bora uende nyumbani mtumishi wa Bwana ukale pilau uliyobakiza jana. Nje na hapo tutakuchosha, tutakuchosha. Na nyakati hizi ni nyakati ambazo watu wana shauku ndogo sana na mambo ya Mungu. Watu wana shauku, kutaka kujua, watu wana shauku ndogo na mambo ya Mungu na hata mambo ya kujifunza neno. Watu hawana Biblia, hawana mahali pa kuandika. Yaani wakati unajiuliza, wewe umejiandaa wiki nzima, alafu mtu unakuja kudeliver kitu kwa mtu ambaye haonyeshi hata interest ya kupokea. Basi hana Biblia na lakini basi angalau umeona ana tension kwamba masikio yake ya rohoni na ya mwilini anayafungua, anasikia kwamba Mungu anasema nini. Hivi niwaulize, kwa mfano Yesu angekuwa hapa, Yesu ndo anaongea sasa hivi, ingekuwaje? Je, kuvuta tu picha ingekuwaje? Bwana asifiwe sana. Unagundua kwamba tungekuwa kweli kwanza hata movement ingekuwa zipo. Hii toka ingia toka ingia. Sio kila mtu alikuwa ametulia anasikia. Nje tuna hivyo, ukienda Ikulu kwa rais, huwezi kuwa unahangaika na vitu vingi. Lazima utajifunza pale ukae. Umeenda pale unakaa unatulia, unasikiliza. Kwa watu wakubwa, unakaa unatulia. Na hapa bosi ni Mungu tu, Bwana asifiwe. Tunakaa tunamsikia, huwezi kaa una chat, unafanyaje? Nini unahangaika? Mahangaiko. Utasikia neno la Bwana likufungue likuponye. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Hapo kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 inaelezea, inasema, lakini katika siku hizo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Sasa nielezee kidogo kitabu cha Yoeli sura ya kwanza mpaka kwenye Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 kwa kifupi angalau, kwa uchache sana. Alafu nikwambie mambo machache. Mambo machache nikueleze. Yoeli sura ya kwanza pale unaona hawa ndugu zetu watu wa Yuda, kulikuwa kuna njaa kali sana kwenye nchi. Kwa wale ndugu zetu walikuwa na kipindi kigumu sana. Wanalima hakuna matunda, mazao hayatoi. Maana yake ni kwamba mvua imenyamaza, mvua hainyeshi.
Yoeli sura ya kwanza, ngoja nikuonyeshe kitu. Yoeli sura ya kwanza mstari wa kuanzia mstari wa 12. Ngoja tusome kidogo alafu neno la Bwana ni zuri. Ukiona unasinzia unasimama. Anasema Yoeli sura ya kwanza mstari wa 10, anasema mashamba limeharibika, nchi inaomboleza, maana nafaka imeharibika, divai mpya imekauka. Anasema mafuta yamepungua. Angalia, sikiza maneno. Shamba limeharibika, nchi inaomboleza. Mashamba yameharibika, nchi inaomboleza. Nafaka imeharibika, maana kuna hali ngumu ya kiuchumi. Vitu ni vigumu. Kuna hali ngumu ya kiuchumi. Nafaka imeharibika, divai mpya imekauka, hakuna divai. Mafuta imepungua. Mstari wa 11 anasema tayarini enyi wakulima, pigeni yowe, enyi watunzaji wa mizabibu kwa ajili ya ngano na shairi, maana mavuno ya shamba yamepotea. Walikuwa kwenye kipindi kigumu. Sikiliza mstari wa 12 unavyosema, mzabibu umesinyaa, mtini nao umevia, nao mkokomanga na mtende na mtofaa na miti yote ya mashamba imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu. Kulikuwa kuna hali mbaya sana ya kiuchumi, mbaya sana ya kiuchumi. Nchi inaomboleza, kila mahali ni kubaya. Sasa nilipokuwa nasoma nikajifunza kitu kimoja. Nikajifunza kitu kimoja. Breakthrough ya watu wa Mungu kwa habari ya mambo ya kiuchumi. Najua kuna watu ambao mnahangaika na mambo ya kiuchumi. Wengine tulikuwa nao kanisani wamemwacha Mungu, wamerudi nyuma. Wengine mpaka sasa hivi tunavyoongea wanatafuta maokoto, wameacha, wamesahau ibada. Wanahangaika kutafuta change kule. Na unaangalia hata naye hawazipati. Wanahangaika watumishi, wanahangaika. Wanahangaika. Sasa nikagundua breakthrough ya watu wa Mungu au mipenyo ya watu wa Mungu kwa habari ya mambo ya kiuchumi haipo kwenye kufanya kazi kwa bidii tu. Bwana asifiwe. Haipo kwenye ufanyaji watumishi. Haipo kwenye ufanyaji, toa sauti watumishi kama mnaamini. Haipo kwenye kufanya kazi kwa bidii tu. Haipo. Haipo kwenye kufanya kazi kwa bidii tu. Tunaamini na hatuwazuii watu wasifanye kazi. Haipo kwenye kufanya kazi kwa bidii tu. Mipenyo ya kiuchumi kwa watu wa Mungu haipo kwenye wamesoma nini au wana elimu gani na nini na nini. Haipo hivyo. Mipenyo ya kiuchumi kwa watu wa Mungu iko mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Iko mikononi mwa Mungu. Ukishampa Yesu maisha, maisha yako yanakuwa mikononi mwake. Kwa hiyo hata breakthrough za baadhi ya mambo ziko mikononi mwake. Ziko mikononi mwa Mungu. Kwa kama ziko mikononi mwa Mungu, maana yake nini? Lazima kumuomba Mungu ili afanyaje? Afungue milango. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Mstari wa pili anasema hatutaogopa ijapobadilika nchi, kama ambavyo ilikuwa inaendelea hali kwa ndugu wa Yuda. Hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima, hatutaogopa hata hali zikibadilika. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Sisi kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Maana yake huyu ni mtu anasema, Daudi anasema, sijui wewe unasemaje. Usimwahi sana Daudi, wewe unasemaje? Huyu ni Daudi, wewe unasemaje? Mambo yanapokuwa magumu wewe unasemaje? Lakini Daudi anasema hivi, Mungu kwangu mimi ni kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele, sio kidogo, tele wakati wa mateso. Nikipata changamoto, Mungu kwangu ni kimbilio na nguvu. Daudi anasema, alafu na mstari wa pili anasema vizuri zaidi kwamba ijapobadilika milima, ijapotetemeka nchi, ijapobadilika mazingira, hali zozote zinapotokea kwenye maisha yangu, lakini mimi siwezi kuogopa. Mungu kwangu ni kimbilio na nguvu. Kwa hiyo sasa nikawa najifunza, nikagundua Wakaanza kumwomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakaanza kuomba. Usidharau maombi, mtumishi ulioko hapa. Usidharau maombi. Usidharau nini? Maombi. Usidharau maombi. Kuna hali zako ngumu sasa zinaendelea kwenye maisha kwa sababu uombi. Uombi. Na kuomba, Biblia inasema hivi. Ombeni nanyi mtafanyaje? Tafuteni nanyi, bisheni nanyi, kwa maana kila ambaye atafutaye, abishaye atafanyaje? Atafunguliwa, si ndio? Ni Biblia imesema. Kuomba ni kuruhusu mkono wa Mungu uingilie kati ya maisha yako. Kuna baadhi ya vitu Mungu hatavifanya yeye mwenyewe mpaka mwenyewe umeomba, umruhusu. Yaani unaomba unamruhusu Mungu. Kuna vitu vingine Mungu anafanya, sikilize. Kuna vitu Mungu anavifanya automatic. Ni wajibu wake kwetu. Automatic anavifanya hata usipoomba. Anafanya. Kwani ulinzi unaomba kila siku habari ya ulinzi? Si Mungu anakulinda? Unatoka unaingia, unaenda unasafiri na wapi na Mungu anakulinda. Ila kuna baadhi ya vitu Mungu mwenyewe anasema, Yesu mwenyewe anasema, anajua kabisa. Kuna baadhi ya vitu ni lazima tuombe. Bwana asifiwe sana. Kuomba ni kufanyaje? Yaani unamruhusu Mungu aingilie kati maisha yako akusaidie. Kwamba Baba, kwa hii hali iliyofikia hapa nahitaji msaada wako, nisaidie. Kwa hiyo unamruhusu Mungu anaingilia kati. Usisema unajua unaelezea sana mambo yako kwa watu, una express, una muda wako umekuwa ni mwingi sana kuelezea vitu vyako kwa watu, lakini muda mdogo kwenye kuomba. Una muda wa kuomba, una muda wa kuomba Mungu. Mungu atakusaidiaje? Kweli Mungu anatamani akusaidie, lakini sasa akiangalia kinachoweza kumsogeza na kuruhusu afanye akusaidie ni wewe kuomba. Sasa usipoomba anafanyaje? Na anabaki. Ni kweli anatamani, si mwanao, wewe si mwanao. Wewe si mwanao. Anatamani akusaidie, lakini kanuni za ulimwengu wa roho zinamzuia. Zinamzuia. Usidharau maombi. Bwana asifiwe. Usije ukadharau maombi. Wala usiwe na hekima kushinda neno la Mungu. Neno la Mungu lisema ombeni. Ombeni. Likisema namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga, inamaanisha haijaribishi. Kuna hali zingine zinaendelea kwenye maisha yako, mtu wa Mungu. Funga, pata muda wa kuomba, funga, omba. Haleluya. Pata muda wa kuomba Mungu. Yesu anasema namna hii, maana kuna namna fulani hata hazitokani kikawaida. Kikawaida. Haiwezekani. Naongea na mtu ambaye anapitia hali fulani kwenye maisha yake ngumu. Mungu anakuita ukaombe. Haleluya. Nasema hivi, Mungu anakuita ukafanyaje? Ukaombe. Mungu anataka akasemezane na wewe. Anasema haya, njoo tufanyaje? Tusemezane, asema Bwana. Njoo tusemezane. Anakuita ukaombe. Anatamani kukusaidia, lakini sasa mtu wa Mungu anakusaidiaje uko mbali naye? Pata muda wa kumwomba Mungu, sahau. Sahau kwa habari ya maombi. Muombe Mungu. Haleluya. Watu wa Mungu wakaanza kuomba. Wakaanza kumlilia Mungu. Sasa sikuelezei kila kitu kwa sababu nikaanza kuelezea kila kitu muda wangu unaisha sasa hivi. Wakaanza kumlilia Mungu. Angalia mistari inayofuatia. Nikisoma tu mstari mmoja, Yoeli sura ya pili mstari wa 18. Fungua Yoeli sura ya pili mstari wa 18. Onyesha kitu chache hapa alafu tumalize. Sura ya pili mstari wa 28. Inasema hivi, sura ya pili, no, sura ya pili sio mstari wa 28, mstari wa tuanze mstari wa 12. Angalia Mungu anachosema. Yoeli 2:12 anasema, lakini sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kulia na kwa kuomboleza. Kama nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Maana yake nini? Nataka kuwasaidia, ila lazima muombe. Nikaribieni mimi, rarueni mioyo yenu, mnikaribie mimi kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Alafu angalia sasa, baada ya wao kufanya hivyo, Mungu akaingilia kati. Mstari ule wa 19 anasema, Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta. Si ndio ilikuwa hivyo, wana shida navyo, si ndio? Si umeona? Walikuwa na shida navyo. Mungu anasema, Bwana akajibu akawaambia watu Wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Anasema Bwana akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na hivyo vyote. Haleluya. Walimwomba Mungu na Mungu akaingilia kati maisha yao. Mungu akawasaidia. Pray until something happen. Unasema omba mpaka uone kitu kinatokea. Usichoke, muombe Mungu tena. Jambo lako lawezekana. Bwana asifiwe sana. Lawezekana. Sasa baada ya hapo, huo mstari wa 28 sasa Mungu anaongezea kitu kingine. Anasema haitoshi, nitakweli nitawaletea nafaka, nitawaletea chakula mtapata na nini, lakini haitoshi. Mstari wa 28 anasema, mstari wa 28, hata itakuwa baada ya hayo yote ambayo nimeyasema hapo nyuma, nitawarejeshea, nitafanyaje, utasoma kwa muda wako hiyo sura ya pili. Baada ya hayo yote nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Anasema kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri. Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Baada ya nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Ukiwa mtu wa logic utakuwa unajiuliza kwa nini Mungu anasema hivi? Na mimi naposoma Biblia nasoma hivi. Kwa nini Mungu anasema hivi? Ya kwa kazi gani? Kwa ajili ya nini? Yaani amimine kwa ajili ya nini? Alafu anamimina roho wake. Kumbe roho wake anaweza kumiminwa. Sasa nitamimina, I will pour out my spirit upon all flesh. Sasa nitamimina roho wangu kwa wote wenye mwili. Kwa misheni gani? Kwa misheni gani? Ukisoma taratibu utaelewa vizuri. Anasema wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona nini? Maono. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu alisema na ilishatimia. Ila tu tunajaribu kuonyesha kidogo ilianzia wapi. Tunapozungumza haya mambo ya Roho Mtakatifu yalianzia wapi? Ndipo ilipoanzia huko. Mungu anasema nitamimina. Maana yake kwa tafsiri nyingine ni nini? Yaani mimi nataka nikae katikati ya watu. Katikati ya watu nikae. Kitabu cha Wakorintho wa pili 6:16 anasema hivi. Watu wa pili tusome 6:16. Ndani yao nitatembea. Ngoja nikuonyeshe kitu. Wakorintho wa pili 6:16 anasema hivi, 6:16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kumbuka sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16. Sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Lakini Wakorintho wa pili 6:16 anasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Tena sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Anasema kwa maana sisi tu hekalu la Mungu, sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Ukishamwamini Yesu Kristo wewe ni hekalu la Mungu aliye hai. Anasema kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nitakaa ndani yao. Sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Wewe ni hekalu la Mungu aliye hai. Mungu anakaa ndani yako. Kwa hiyo ukishamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wa kwanza anayetangulia Roho Mtakatifu mwenye hekalu. Kwa hiyo huku anakaa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa sasa Mungu anasema kati yao nitatembea. Atatembeaje? Atafanya kazi kupitia sisi. Nikwambie kitu kimoja. Ufalme wa shetani au shetani tunamwonaje hapa duniani? Hakuna mtu ashaye kuona shetani kwa macho. Tunamwona shetani kupitia watu, matukio watu wanayofanya. Wewe shetani ana nguvu. Sio wewe mwenyewe wakati mwingine unasema kwamba shetani jamani, kwa shetani. Watu. Ila hakuna mtu ashaye kuona shetani hivi ametokea huyu hapa na mapembe. Nani ashaye kuona? Hakuna. Nani ashaye kuona Mungu? Baba ametokea hapa anatembea. Mimi ni Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine ila mimi. Hakuna ashaye kuona. Ila tunamuona Mungu kupitia watu. Haleluya. Tunamuona Mungu kupitia watu, watu waliombeba Mungu. Na Biblia inasema sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 na kuendelea pale, inazungumza vizuri, inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Nuru yetu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema Wamtukuze Mungu. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo watu wanahitaji kumwona Mungu kupitia maisha yako. Don't forget, hii usisahau, watu wanahitaji kumwona Mungu kupitia maisha yako. Na Mungu anatukuzwa kupitia maisha yako, kupitia familia yako, kupitia kazi zako, kupitia biashara zako. Au Mungu pia atatukanwa kupitia kazi zako, kupitia maisha yako. Anaweza akatukanwa pia Mungu wako, ila sio Mungu wangu, ila sio Mungu wa huyu ndugu aliyekaa kwenye kiti hapo. Ila Mungu wa kwako, Mungu wa kwako anaweza akatukanwa na watu. Wanaweza wakamdhihaki. Kasome habari za Goliath kule, Daudi na Goliath kule. Goliath alikuwa anatukana watu wa Mungu siku 39, anatukana mchana na usiku. Kwa sisi tunambeba Mungu. Mungu anaweza kutukuzwa kupitia maisha yetu. Na akwambia tukirudi mbinguni, Yesu sema asiyetenda mapenzi ya Bwana yake huyu atachapwa sana. Mbinguni kuna viboko, niwaambie ukweli. Kuna viboko, ninawaambia. Asiyetenda mapenzi ya Bwana wake huyo atachapwa sana. Tuna assignment hapa duniani. Wewe unafikiri ulikuja tu hapa duniani uolewe, uoe, uzae watoto, ujenge nyumba, ukae, ununue gari. Nasema maisha haya ndo maisha, acha nile ninywe niyafurahie maisha. Kuna ndugu yako anafanana hivi kwenye Biblia, mtafute. Wakati anasema hivyo jioni, usiku wake kuna mtu anakuja kumtembelea. Bwana asifiwe sana. Tuna assignment hapa. Ukishaokoka unakuwa na assignment. Kuna kazi ambayo Mungu anataka uifanye hapa duniani. Wewe unafikiri Mungu amekuweka hapa Chanika kwa kazi bure? Kuna kitu Mungu amekuweka hapa kwenye kanisa. Kuna kitu bila kwambia. Wengine Mungu ameweka kanisani kwa ajili ya kusponsor kazi ya Mungu, kuhakikisha mambo yanaenda. Yaani Mungu amekuweka kwenye kanisa kwa kazi tu maalum fulani ipo. Lazima ujue, na lazima ujue. Kwa hivi kwa nini nipo? Hivi ya maisha kweli? Yesu alisema maisha ni zaidi ya chakula, ni zaidi ya mavazi. Yesu alisema ni zaidi. Kwa kuna kitu cha ziada, kuna kitu cha ziada lazima ujue. Kwa nini mimi niko? Kwa nini nakaa hapa kanisani? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini niko duniani? Ujiulize kwa nini mimi bado naishi? Yaani ujiulize kwa nini bado naishi mpaka sasa hivi? Si wamepita wengi? Hapa hata sasa hivi tunapoongea kuna ndugu yako mmoja amefiwa, si kweli? Kuna rafiki yako ana msiba kule, si kweli? Wanapita, lakini sisi tunaamka, tunaamka, tunatoka, tunaingia, tunatoka. Lakini hatukaa hata ukafi nini? Kwani Mungu ananiacha hivi, ananiacha acha. Mpaka nafanya dhambi, nazingua, kuja. Mungu ananiacha hivi mimi, hivi mimi. Lazima ufike wakati unajiuliza, huyu Mungu ameweka duniani kwa kazi gani? Upo kwa kanisa kwa kazi gani? Bwana asifiwe sana. Tupo tumekuja kwa mission hapa duniani. Biblia inasema Daudi akisha kulitumikia shauri la Bwana akalala. Shauri. Kwa kila mtu ana kitu Mungu ameweka akitimize. Kwa Mungu anatukanwa kupitia maisha yako, na Mungu pia anaweza akatukuzwa kupitia maisha yako hapa duniani. Umemwona mtumishi wangu Ayubu, Mungu anajivunia. Asema umemwona mtumishi wangu Ayubu, mtu mwelekevu aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mungu anatamba, anajivunia mtu wake Ayubu. Ayubu sura ya kwanza pale utaona Mungu anafurahi. Yaani Mungu anafurahi, huyu hata unyang'anyi vyote, huyu ataendelea kunipenda. Mungu anajua, yaani Mungu anatujua. Hapo unajua Mungu anatujua. Wewe hata mume wako hujui vizuri. Mimi nakwambia Mungu anamjua. Mungu anaijua mioyo ya watu vizuri. Hapo unatudanganya na pretend, hapo unatumika. Ni Mungu anakujua, yaani wewe ni mweupe mbele zake. Wewe utatudanganya tu, lakini Mungu wewe anakujua, unadanganya anakujua, una pretend anakujua, ni muongo anakujua. Anakujua. Na Mungu akishaanza kukusifia, wewe utaomba kitu chochote wewe asikupe. Eti ambieni tu baba ambaye una mtoto wako ni mzuri, unampenda. Ana unampenda mtoto wako. Ana adabu, anakusikiliza na yaani kuna namna akiomba chochote utampa. Kweli si kweli jamani, wazazi wenzangu? Haleluya.
Mimi sio mzazi bado, sio. Wazazi wameelewa. Na mimi sijawahi kuwa baba, nishawahi kuwa mtoto kwa baba. Mmoja wa watoto walikuwa wanapendwa na baba ni pamoja na mimi. Najua. Bwana asifiwe sana. Utaombaje kitu asikupe? Mungu anajivunia kupitia maisha yako. Mungu anatukanwa na watu wa mataifa kwa sababu ya jinsi ambavyo tunaishi. Hatuna ushuhuda mzuri kanisani, hatuna ushuhuda kwenye kazi yetu, hatuna ushuhuda kwenye biashara zetu. Yaani hatuna ushuhuda, yaani hatuna tofauti. Tofauti wetu ni sisi tunakuja kanisani tunakaa hapo, wengine wanaenda msikitini. Wengine wako mtaani. Mungu anasema hivi, nataka nikae katikati ya watu. Nikae katikati yao afu nitembee katikati yao. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mkae Yerusalemu mpaka atakapoajilia nani? Juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu toka Yerusalemu, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Maana Yesu anajaribu kuonyesha nini? Ninyi hamtaweza kutoka hapa mpaka mtakapopokea nguvu. Hamtaweza. Ngojeni kwanza mjae Roho Mtakatifu, mjae nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio mwanze kutoka sasa. Kwa Roho Mtakatifu ana kazi. Najua umejifunza kwa habari ya kazi ya Roho Mtakatifu, umejifunza maybe kama hujajifunza Bwana endelea mwema, endelea kutufundisha, siku zingine atatufundisha, lakini tumejifunza, tunajua angalau kwa habari ya kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa Mungu anasema nitamimina roho yangu juu ya watu, nimimine roho yangu juu ya watu wenye mwili. Kwa kazi zipi? Kwa misheni gani? Yaani Mungu amimine tu, amimine tu, yani amimine. Hapana. Anataka kutembea katikati ya watu. Afanye ishara na ajabu. Sasa ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Imeandikwa hivyo kwenye Kristo. Ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Maana Mungu anakaa katikati ya watu, alafu anafanya kazi kupitia sisi. Kupitia sisi anafanya kazi. Yaani Mungu anafanya kazi kupitia sisi. Hapa mimi namwakilisha Mungu. Ninavyoona hivi naongea hivi, namwakilisha Mungu. Anafanya kazi kupitia sisi, kupitia wewe. Mungu anafanya kazi kupitia maisha yetu. Haleluya. Sasa anasema hivi, mtapokea nguvu akisha kwa ajili juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa nizungumze kidogo, kama naandika sasa, nasema vitu kwa mfululizo. Nishamaliza kuhubiri. Nishamaliza kuhubiri. Kama naandika sasa. Kama naandika mambo, nazungumza mambo kama manne hivi. Matokeo ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Matokeo ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Matokeo ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika kitabu cha Efeso 5 mstari wa 14, kuanzia 14, 15, 16, 17, 18, 19. Inasema pale kwenye Efeso hiyo 5 anasema mstari ule wa 18 kama sikosea 19 anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Mjazwe. Roho ni kitu ambacho kinaweza kaingia ndani ya mtu lakini pia kinaweza katoka. Roho Mtakatifu anaweza kaingia ndani ya mtu. Yaani sio tu Roho Mtakatifu, roho yoyote inaweza kaingia ndani ya mtu pia inaweza ikatoka roho. Sasa kwa habari ya kujazwa Roho Mtakatifu, unaweza ukajazwa ukapungua au kaisha. Akaisha kabisa, yani ukawa mtupu. Kweli Roho Mtakatifu yupo lakini mtupu, amelala. Amezimia. Yesu msimzimishe roho. Amezimia, yupo kweli lakini amezimia. Hafanyi kazi. Sasa Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kuna mambo kadhaa, matokeo kadhaa yanayoonyesha kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu. Kuna matokeo kadhaa ambayo unaweza kuyaona na nikueleze angalau mambo kama matatu manne hivi. Jambo la kwanza, matokeo ya mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, sio kunena kwa lugha tu. Unafikiri kwamba sio hiyo. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake, mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu anakuwa na ushindi dhidi ya dhambi. Jambo la kwanza, tasema kwa haraka haraka, ushindi dhidi ya dhambi. Matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu, ushindi dhidi ya dhambi. Kitabu kile cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5. Na kuisha. Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 5, wewe utasoma kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 10, ila mimi nasoma mstari mmoja tu hapa. Alafu Tumalize. Mambo ni mengi sana ya kujifunza. Jaribu kuyapunguza punguza. Anasema hivi, mstari wa 10, Kristo akiwa sasa, kuanzia kule mstari wa mwanzoni wa 5 utaona, utasoma kwa muda wako, lakini hapa anamalizia kusema Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa habari ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa habari ya haki. Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa habari ya dhambi. Sasa tunapozungumza kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni jambo endelevu. Kujazwa Roho Mtakatifu ni jambo endelevu, sio kitu cha mara moja. Ni kitu ambacho unapaswa kuwa na, kinapaswa kuwa na uendelevu. Na uendelevu huu lazima ufanye baadhi ya mambo ambayo yataendelea kuchochea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, kuendelea kuchochea ile moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ni vitu ambavyo lazima uvifanye. Ni kuna uendelevu fulani ambao baadhi ya mambo lazima ufanye, maombi, kusoma neno, maisha ya ibada. Kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima uvifanye ili kuchochea ile moto wa Mungu uendelee kuwaka ndani yako. Sasa usio moto ukizima, dhambi inapata nguvu, mwili unapata nguvu. Mwili unaanza kuwa na nguvu. Mtu yote ambaye anazunguka na maisha ya dhambi, wewe na hakika ni mtu ambaye anajaza Roho Mtakatifu. Mtu ambaye anajaza Roho Mtakatifu kila wakati, ana ushirika mzuri na Roho Mtakatifu, dhambi haiwezi kumshinda kabisa, nakwambia haiwezi kumshinda. Hii anguka kwenye dhambi, simama, anguka, simama, huna ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna unavunja kanuni za neno la Mungu, kuna vitu vifanye. Maana anguka simama, anguka simama, anguka simama. Kwa jambo la kwanza, ishara ya kwanza mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu ni kushindi dhidi ya dhambi. Dhambi haitatawala mwili wake. Dhambi haitatawala mwili wake kabisa. Nani hapa? Andika kitabu kile cha Galatia 5 mstari wa 19. Matendo ya mwili ni haya dhahiri. Yametaja matendo ya mwili. Matendo ya mwili, matendo ya mwili. Matendo ya nini ya watumishi? Ya mwili. Hayo yanakuwa na nguvu kama mtu hajajazwa Roho Mtakatifu. Yanakuwa na nguvu. Roho maana yake mwili unakuwa na nguvu. Usisahau kama mwili hushindana na roho, roho hushindana na mwili. Kwa kadiri ambavyo unaendelea kuulisha na kuushibisha mwili wako, wewe hakika dhambi za kushinda. Wekeza rohoni pia mtumishi. Jambo la pili, tunda la Roho. Lazima tuone tunda la Roho kwa mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Si wiki ya Pentekoste alafu leo tulipaswa tujazwe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Lazima tujue hivyo, lakini tulipaswa tufanye hivyo. Kiniruhusu tufanye. Ila hapana, si. Tosha ukajijaze nyumbani. Galatia 5:22. Tunda la Roho, lazima tuone tunda la Roho. Tunda la Roho ni nini? Ni upendo. Tunda la Roho nini watumishi? Ni upendo. Moja. Tunda la Roho ni moja. Mbili, furaha.
Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole.
Tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 11. Tunda la Roho yako 9. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunda la Roho lazima tuone kwa mtu. Tunda la Roho lazima tulione. Kwa mtu ambaye amejazwa Roho lazima tuone tunda la Roho. Tuone tunda, tuone upendo. Upendo kwa Mungu, upendo pia kwa watu. Bwana asifiwe sana. Useme unampenda Mungu unawachukia watu. Lazima tuone upendo ndani yako. Tunda la nini linaitwa? La Roho. Tunda. Haya la matunda 9 haya. Lazima tuione kwa mwamini aliyejazwa Roho Mtakatifu. Tunda la Roho la muhimu lazima lionekane kwake. Roho Mtakatifu anapandwa kama mbegu, anaingia ndani yako unapomwamini Kristo. Baada ya hapo sasa lazima tuone kitu kile tunda la Roho. Tuone tunda la Roho kwenye maisha yako. Huna uvumilivu, huna kiasi, furaha huna. Kuna shida. Yaani ningekuelezea kimoja baada ya kingine, ungeona vitu vilivyokuwa unagundua kwamba huna kabisa tunda la Roho. Bwana asifiwe sana. Ila Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Bwana atusaidie. Haleluya. Tuwe na tunda la Roho. Lakini jambo lingine la tatu, ujasiri kwa habari ya mambo ya Mungu. Ujasiri kwa habari ya kushuhudia, ujasiri wa kushuhudia habari za Kristo. Andika hivyo. Ujasiri wa kushuhudia habari za Kristo. Matokeo ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, ujasiri wa kushuhudia habari za Kristo. Watumishi ni kanisa, ili kanisa. Watumishi tushuhudie watu waende kanisani. Unaona hivi viti hapa. Kitabu cha Warumi 12:2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, makamilifu na yanapendeza. Mgeuzwe, be transformed, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, geuzwe. Watu wako ndani ya kanisa lakini hawataki kugeuzwa, hawataki kugeuzwa, wanaishi wanavyotaka. Siwasumbue, ukiwasumbua sana mtasumbana, kuchukia, alafu mambo yanaweza sio nanili. Lakini nini mapenzi ya Mungu? Mungu anataka tugeuzwe. Ulioko hapa, Mungu anataka ugeuzwe, ufananie na neno. Bwana asifiwe sana. Ufananie na maisha mapya. Tunajua ulikuwa na maisha ya zamani kule, lakini Mungu anataka ubadilishwe, uwe mpya, ufananie na maisha mapya yaliyo ndani ya Kristo. Tufananie na Kristo. Tugeuzwe, tugeuzwe. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ni mtu aliyegeuzwa. Kitabu cha Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza 10:6 inasema, Samueli wa kwanza 10:6. Samueli wa kwanza 10:6 inasema hivi. Huyu ni Sauli anaambiwa, na Roho ya Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine, utageuzwa. Roho Mungu hawezi kukaa ndani yako alafu akakuacha kwa mtu wa kawaida. Roho Mungu hawezi kukaa ndani yako. Sisi tumesema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hawezi akakaa ndani yako alafu ukawa mtu wa kawaida tu. Hawezekani. Ukajazwa Roho Mtakatifu alafu bado ukaendelea kuwa mtu. Anasema nawe utageuzwa. Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya. Lazima. Na swala la kugeuka hilo ni la kila siku. Kila siku. Kila siku. Na utageuzwa kuwa mtu mwingine. Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sasa kuna kitu hapa ambacho nilikuwa nasoma haraka haraka nikagundua. Moja kitu ambacho Mungu pia anakizingatia sana kwa habari ya watu wake, kuwageuza kwa habari ya usemi. Vinywa vyao, namna wanavyoongea. Namna wanavyoongea. Ndio maana walipojazwa Roho Mtakatifu, sikiliza, walipojazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Maana lugha ikabadilika. Mdomo, namna yako ya kuongea. Yaani Mungu anajali sana namna yako ya kuongea. Nataka ugeuzwe. Huo mdomo ukupewa tu kwa ajili ya kupigia umbea na vitu vingine. Mungu huu mdomo anataka ugeuze. Uanze, ndio maana anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, na likikaa kwa wingi litaanza kutoka. Kila ambacho kimejaa ndicho ambacho kitaanza kutoka. Unaongeaje? Unaongeaje? Hapo ningekueleza baadhi ya mambo fulani ya muhimu kwa habari ya kuwa transformed, kwa habari ya swala la kinywa. Namna ambavyo unaweza kubadilishwa kwa habari ya kuzungumza. Na hii haiwezi kutokea tu kama installation huku. Huku ndani kama hakujajazwa neno la Mungu la kutosha. Huku. Hii Mungu anaijali sana hii kwa watu wake. Kuwageuza. Kwa habari ya, ngoja nionyeshe. Kitabu cha Isaya sura ya 6, andika Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kuna mtu mmoja nabii anaitwa Isaya. Utasoma kwa muda wako. Isaya, nabii Isaya. Mungu aligeuza kinywa chake. Sasa mimi nilikuwa mtu mwenye midomo michafu, nakaa katikati ya watu na midomo michafu. Kuna watu na midomo michafu. Na kaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Akatokea malaika akanigusa kwa kaa la moto kinywani mwangu. Ili nikutumie kwa ajili ya mission yangu, lazima nikugeuze kwanza hata kinywa chako. Yaani Mungu anamwambia, ili wewe uifanye kazi yangu, ili uifanye kazi yangu, lazima nikugeuze kwanza. Mungu anajali hiyo. Lazima nikugeuze kwanza ili ufanye kazi yangu vizuri, lazima nikugeuze hata namna yako ya kuongea. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andika maandiko yatakusaidia. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Matendo ya Mitume 19 1 mpaka 6. Alafu Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4. Yoeli 2:28. Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yoeli 2:28, Isaya 6:1 mpaka 6. Matendo ya Mitume 19 1 mpaka 6, Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4, Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Haya ni mambo ambayo unapaswa kujifanyia, unajifanyia assessment kila wakati, unajikagua. Je, kuna tunda la Roho ndani yangu? Je, ndio kujazwa kwenyewe, kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu.
Sio kunena kwa lugha. Japo swala la kunena kwa lugha. Kwa nini Mungu alitaka tunene kwa lugha? Ni kwa sababu kuna wakati tunapoomba kwa midomo yetu hivi haitoshei, haitoshei. Yesu anasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, huzungumza mambo ya siri na Bwana. Huzungumza mambo ya siri na Bwana. Kuna namna ukiongea tu au ukinena kwa lugha, wewe mimi ukiomba kwa kawaida, ndio maana ukiomba kwa kawaida maneno yako yanaisha. Nakupa tu hapa nusu saa. Ikiongezeka ongezeka 40. Wewe niwaambie kitu. Kila mtu anaweza kunena kwa lugha hapa. Nawaambia kila mtu hapa anaweza kunena kwa lugha. Na mimi siacha ile kwamba sema Yesu, Yesu, Yesu. Ah, hiyo. Yesu pokea. Nifundisha tu vitu rahisi. Ni rahisi nikufundishe. Mtu yoyote ambaye anaomba zaidi ya lisaa moja, huyo mtu anaweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Yaani huhitaji kuwekewa mkono hapa, nenda kwa lugha sasa. Rege, rege, sema ra ra ra. Yeah, yeah. Ah. Sheikh waraka wa Pentecoste. Utapandishwa na mapepo mengine. Lakini njia rahisi ya unaweza, wala sio vibaya. Na Mungu anataka tunene kwa lugha, kwa sababu kunena kwa lugha unazungumza mambo ya siri na Mungu, mambo ya siri na Bwana. Lakini si tu mambo ya siri na Bwana, unajijenga nafsi yako. Kuna saa huwezi kueleza kwa mdomo kwa kawaida, huwezi kueleza hivi yale ambayo unatamani kueleza Mungu. Lakini unasema sikia, la shetani, sikia kuna lugha fulani inakuja ndani yako. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaomba zaidi ya lisaa moja, ana uhakika huyo mtu anaweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Ila tuache hizo kujidanganya za dakika mbili tatu hapa tu madhabahuni hapa sasa hivi wenyewe watu wenyewe wanawaza, watu wenyewe wanawaza nyumbani sasa hivi. Mtumishi anashuka saa ngapi? Kwa sababu tu ni mgeni, angekuwa mwingine angeshaanza kuondoka. Pendwa si unajua. Angeshaanza kuondoka. Lakini nikwambie kitu kimoja kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni muhimu, ni muhimu kwa kila Mkristo. Ni muhimu kwa kila Mkristo. Naweza nimeeleza, labda nimeeleza kwa uchache au kwa uchache au kwa udogo sana, lakini naamini kabisa kuna kitu ambacho naweza kukuambia cha muhimu kingine zaidi kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Leo ilipaswa iwe ni siku ambayo tupaswe kujaa hapa, tupaswa tuombe, tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu. Ndivyo ambavyo ilipaswa tufanye hivi leo. Na watu wahudumiwe na Roho Mtakatifu wahudumiwe, lakini kwa sababu ya muda wetu na ibada zetu jinsi ambavyo tumeziweka, hatuwezi kufanya wakati mwingine. Lakini nini ambacho nataka kuambia? Jifunze kutenga muda wa kuomba. Hapa kwenye kuomba tu dakika mbili, jifunze kuomba. Ukishinda sana kuomba dakika mbili tatu, rudia sala ya kwanza. Shauri washirika wa mtumishi mmoja kule mjini. Mwisho mwisho kabisa kule karibu na baharini. Kanisa moja kubwa kuliko wao yote hapa Dar es Salaam. Sijui ile sala inasema mara ngapi? Mara saba, sio mara 12. Unaona wataalamu wanaisemaga. Washirika, tuna washirika wengine mtumishi kule. Wanaisema hiyo sala zaidi ya mara saba. Sala ya Bwana ukisema hata mara mbili nayo kuna namna itakusukuma hata dakika 5, lakini huwezi wewe mtumishi kweli. Na mapito yote yalivyokuwa magumu hivyo, una dakika 2 kuweza kuomba kweli. Namna moja wapo ya kuomba muda mrefu nikufundishe. Nikufundishe. Andika maombi, sawa? Andika, yaandike. Andika la kwanza, la pili, naombea mume wangu, naombea watoto. Yaani nakwambia hivi, ukikaa kweli ukatuliza akili, wewe nakwambia hata masaa 2 unamaliza. Ni vile tu utuliaje tu vizuri ukatulia, unaweza kumaliza masaa 2. Watoto, familia, uchumi, si vitu gani, kazi, si nini, nini, unavipanga pale. Unaandika sio, unaanza kuviombea. Mbona unamaliza? Ni saa. Ni saa kwa prayer point, mbona unamaliza? Baada ya hapo nakwambia utaanza kushangaa tu wewe mwenyewe. Kuna namna hutaki kurudi tena mwilini. Mimi naambia mambo ya roho sinayajua. Wewe yaani unakuwa hutaki tena. Yaani mwili ulivyo. Ukiomba hapa ikifika nusu saa, hutaki tena kurudi mwilini. Ukishafika rohoni kuna namna wewe yaani kukatiza. Unaona kama vile unaona tunaanza kuomba, kila mtu anaomba. Bali mtu mwingine anatamani kuendelea kuomba. Yaani hataki tena kurudi kwenye hali ya mwilini. Ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Kuna watu wengine kuswitch kwao ni nusu saa. Yaani ili ya connect rohoni. Azame ile zaidi rohoni nusu saa. Mwingine dakika 5 tu. Moto umeshashika. Mwingine dakika 2 tu. Mwingine ni saa ndio moto unashika. Ni saa. Sasa wanasema hawa wengine wa dakika chache chache hawa. Wanasema ni baiskeli za mabua. Ikishafika dakika 40 imesha haiwezi kupandisha mlima. Ila huyo akisha moto ukishika kwenye lisaa anatoboa masaa 3. Bwana asifiwe sana.
Pata muda kumwomba Mungu. Haleluya. Naomba tusimame. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, Roho, pokea sifa milele. Roho, Roho wa Bwana, Roho, pokea. Inua sauti yako mbele za Bwana. Roho wa Bwana, Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, Roho, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Unatupenda, Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, Roho, pokea sifa milele. Roho, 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 pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, Pokea sifa milele. Roho Bwana, Tunakuazimisha reba shende Hapo ulipoanza kuinua sauti yako, Roho Mtakatifu nijaze tena, Roho Mtakatifu nisaidie, waimbaji tusaidie kuomba pamoja pamoja. Mwambie Roho Mtakatifu nijaze tena, mwambie Roho Mtakatifu nijaze tena, mwambie Roho Mtakatifu nijaze. Lazima tuwe maneno, mwambie Roho Mtakatifu nijaze tena. Amsha roho yangu, amsha roho yangu, nijaze tena kwa nguvu zako. Nisaidie Roho Bwana, nisaidie Roho Bwana, nisaidie Roho Bwana, amsha roho yangu, amsha roho yangu, amsha roho yangu, Roho Mtakatifu, amsha roho yangu. Jema kalibarakatia, jera matari manda, reko mahatari bakada, reba shegeria magata. Roho Mtakatifu, amsha roho zetu tena katika jina la Yesu, tujaze tena, tujaze tena, tujaze tena, tujaze tena, tujaze tena, tujaze tena. Dhambi zitushinde, dhambi zitushinde, dhambi zitushinde, dunia isitushinde, mwili usitushinde, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakuruhusu tembea ndani yetu, tembea ndani yetu, tembea ndani yetu. Nyosha mikono yako juu kila mmoja. Sherebagadagadamaisha. Nyosha mikono yako juu kila mmoja. Asante baba. Nyosha mikono yako juu kila mmoja. Shara shara. Nyosha mikono yako juu kila mmoja. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, achilia ujazo wa Roho Mtakatifu tena ndani yetu, kila mmoja mmoja hapa, kwa jina la Yesu Kristo na tena, kwa jina la Yesu Kristo, mwili usiwe na nguvu tena ya kutushinda kwa habari ya mambo ya ibada, kwa habari ya maombi, kusoma na kutafuta uso wako, katika jina la Yesu Kristo, achilia nguvu na ujazo kwa kila mmoja hapa, kwa jina la Yesu Kristo na tena, kila chochote kinachodhoofisha maisha ya watu wa Mungu, kinachofanya watu wa Mungu kuwa wa kawaida, kinachodhoofisha maisha yao ya kiroho, na kipiga kwa jina la Yesu, na kipiga ndani ya kanisa, nguvu yote ya giza inayodhoofisha watu kiroho, na iamuru na inyamazisha kuanzia sasa, na ipiga kwa jina la Yesu, na ipiga kwa jina la Yesu, na ipiga kwa jina la Yesu. Toka ndani ya kanisa, achia wamama, achia vijana katika jina la Yesu Kristo, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao kwa jina la Yesu. Kila roho za kipepo zinazofanya kazi wakati nyakati hizi ili Kila mishale ya giza inayotumwa na adui juu ya maisha yao katika jina la Yesu ninairudisha huko ilikotumwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wasaidie kuwa imara katika Bwana, wasaidie kuwa imara katika nguvu zako. Neno lako lasema oreshe bahata, neno lako Bwana lasema mtafuteni Bwana, mtakeni na nguvu zake. Oh, katika jina la Yesu tunazitaka na nguvu zako asubuhi ya leo, tufanye kuwa hodari katika Bwana, tuimarishe Roho Mtakatifu kila mahali ambapo tunapungua, kila mahali ambapo tunakuwa dhaifu, kila mmoja mmoja hapa muinue kwa jina la Yesu, muinue kwa nguvu za Roho Mtakatifu, muinue kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tuko hapa duniani kwa mission maalum, tupo duniani kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Hatutaweza kuifanya kazi yako kama hatuna nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu, tujaze, dunia isitushinde, dhambi zisitushinde, majaribu yasitushinde, miili isitushinde, kwa jina la Yesu Kristo. Saidia kanisa lako, msaidie kila mmoja hapa katika jina la Yesu. Kama unaumwa, shika mahali ambako unaumwa. Kama ni mgonjwa, kamata mahali ambako unaumwa. Yesu, tunaachilia neno la uponyaji kwa jina la Yesu. Aliye mdhaifu na mgonjwa apokee uzima kuanzia sasa. Anayesumbuliwa na tumbo, na nyamazisha maumivu ya tumbo, yanyamaze kimya katika jina la Yesu. Nyamaza maumivu ya tumbo kwa jina la Yesu. Maumivu ya mgongo nyamaza, mifupa ya kila namna nyamaza kwa jina la Yesu. Miguu, maumivu ya miguu toka kwa jina la Yesu. Maumivu kwenye kifua toka kwa jina la Yesu. Maumivu kwenye kichwa toka kwa jina la Yesu. Maumivu kwenye miguu toka kwa jina la Yesu. Naamuru kila maumivu ya namna yote ambayo yanasumbua mtu hapa, naamuru yatoke kwa jina la Yesu. Naachilia uponyaji, natamka uzima, natamka uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Uzima kwenye tumbo, tumbo lapokea uzima katika jina la Yesu Kristo na tayari kifua kinapokea uzima kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo na tayari. Karabashamba rabaya. Unahitaji lolote ambalo umekuwa ukimwomba Mungu, unatamani Mungu akusaidie, kuna jambo unatamani, unahitaji, kuna hitaji lolote ambalo unatamani Mungu akusaidie, nyosha mkono wako huko ulipo, huko ulipo, sitakuita hapa mbele. Nyosha tu mkono wako, nyosha mkono wako huko ulipo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja tulie. Baba, kwa jina la Yesu, hawa ni watoto wako, hawajakimbilia kwa waganga wa kienyeji, wamekuja kwenye madhabahu yako, nami natamka mipenyo kila mahali ambapo adui amezuia, kila mahali ambapo pamekuwa na ugumu wa namna yote kwa habari ya watu wako. Mungu uliye, nakuomba kama mtumishi wako ambaye niko zamu siku ya leo kwenye madhabahu hii, naomba hawa ni wanao, Bwana, natamka katika jina la Yesu kama alivyotamka Eli katika jina la Yesu, nami naomba kwa kila mmoja mmoja hapa mwenye jambo lake, mwenye hitaji, atamani msaada wako, Yehova msaidie, msaidie, mfungulie mlango kwa jina la Yesu. Wako wengine Bwana wanasumbuka na mambo ya kiuchumi, milango ya kiuchumi Bwana haijafunguka wanavyotaka. Baba, wafungulie milango ya fedha, fungulie kwenye biashara zao, kwenye kazi zao katika jina la Yesu. Kila mmoja mmoja Bwana mwenye hitaji la namna yote, Yesu anapotoka hapa, kutana na hitaji lake, kutana na hitaji lake anapotoka hapa, msaidie Bwana, mfungulie njia mahali ambapo hakuna njia, njia na ikaonekane kwa jina la Yesu Kristo na hai. Mahali ambapo pamekuwa pagumu kwa muda mrefu, Yesu tengeneza njia katika jina la Yesu Kristo na hai. Yesu asante na kutukuza, pokea heshima na utukufu katika jina kuu la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Piga Yesu makofi mengi. Imekuwa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alibariki neno letu la leo. Asante sana. Niombe tusimame wote tuimbe wimbo wa sifa namba 61 tukiwa tunajiandaa kufunga ibada yetu. Namba 61.
Mbele yake Mwokozi wangu, je, nisimame maskini, sina cha kumtumikia, cha kumpa sinacho. Nisimame mbele ya Mungu, Je, nisimame hivyo? Ndugu yangu, amka leo, Bwana bado akuita. Kifoni unayo nafasi ya kumtumikia. Simame, utasimama mbele huna kitu cha kumpa, ila hata na tunda moja. Je, utakuwa hivyo?
Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri, karibu ufunge ibada.
Amen. Wafunike macho yako tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya Jumapili ya leo. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wana wako. Umetuleta mahali hapa, tumekuja kukuabudu, tumekutukuza, tumeimba, tumeleta matoleo, lakini zaidi yote tumesikia na neno lako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kila mmoja. Ni muda ambao tunaahirisha ibada hii, ni mwanzo wa ibada zingine. Tunatamka Bwana, neema yako Bwana iende pamoja na sisi tunapotoka kwenye malango haya katika jina la Yesu. Baraka zako ziende pamoja na sisi katika jina la Yesu. Ututunze, utufanikishe kwenye njia zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu. Wiki hii ambayo tutaianza siku ya kesho, mkono wako mwema uwe pamoja na sisi. Umeahidi kwamba hutatupungukia wala hutatuacha. Ufanye hivyo kwetu Bwana, ufanye hivyo kwa watoto wako katika jina la Yesu. Na kila mtego wote wa kipepo, mtego wote wa adui ambao umekusudia kufanya wiki ambayo inaanza kesho, katika jina la Yesu hautafanikiwa. Kila hila na mpango wa giza juu ya watoto wetu, juu ya familia zetu, juu ya kazi zetu, tunakataa kwa jina la Yesu. Hizo hila za adui hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Neema yako itatufunika, utatutunza, kutulinda. Kuanzia Jumatatu tutaona wema wako, Jumanne tutaona wema wako, Jumatano tutaona wema wako, Alhamisi tutaona wema wako, Ijumaa tutaona wema wako, Jumamosi tutaona wema wako, Jumapili tutarudi mahali hapa kukushukuru katika jina la Yesu. Zaidi yote Bwana, achilia amani na furaha kwenye mioyo yetu, kila mmoja mmoja mahali hapa Bwana. Inawezekana kuna watu wengine hawana amani ndani yao, hawana furaha ndani yao kwa sababu ya mambo yanayoendelea kwenye maisha yao. Baba, natamka amani yako katika jina la Yesu, amani yako ipitayo amani zote Bwana, katika jina la Yesu, achilie ndani ya moyo wa huyo mtu kwa jina la Yesu. Tutoke hapa tukiwa na amani, lakini tutoke hapa tukiwa na furaha sawa sawa na neno lako linavyosema, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini Bwana, tupe furaha yako katika jina la Yesu Kristo na hai. Haijalishi nini kinaendelea kwenye maisha yetu, lakini Bwana achilia furaha ndani yetu, achilia utulivu na amani ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Baraka zako e Bwana zitembee na kila mmoja mahali hapa. Tunakutukuza, tunakubariki. Pokea heshima na utukufu. Watoto wetu wanapenda camp kuanzia siku ya kesho, Baba uwe pamoja nao, ikawe ni wiki ya baraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukawafundishe mwenyewe Bwana. Tunaombea ratiba zote na mipango yote iliyoandaliwa kwa ajili ya camp hiyo. Baba, mkono wako ukae pamoja nao katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.